So kwa hiyo mmesikia nashikashika mifuko, mmeanza kukimbia. Aisee, nyinyi mpo smart. Mambo zenyu mpo poa. Ah, good morning. It's a good morning today. God is good for us because he has given us a brand new day. Jamani, nawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Kama mnavyoona, hii ni asubuhi sasa, kumekucha. Hawa jamaa wameona nimeshika hiki chombo hiki. Hey, hey, nao ni nani? Ni mbio. Hata waliokuwa wamelala wameamka sasa. Hey, wamelala wameamkia kwenye makao mapya. Ehe, ngumi zile, unaona ngumi zile? Hey. Fighting for fittest. Huku hawajaona. Sasa ndo wameona sasa. Maisha, nisaidie kuchota chakula. Nisaidie kuchota chakula. Nisaidie kuchota chakula. Na shuti. Nisaidie kuchota chakula. Tumewekea vyombo vitatu kama ambavyo tulikuwa tumeshauriwa. Ndio maana nilisema humu ndani tunashauriana, yani tunashauriana, tunafundishana, tunapeana madini ili kwa ajili ya mafanikio. Naweka vyombo vitatu kama ambavyo nilishauriwa na fans, lakini kipimo cha chakula ni kile kile, nusu nusu kopo kila beseni. Nitagawa vyombo viwili. Nitagawa vyombo viwili. Basi nilisema kwamba ukiwa nje unaweza ukawa unaweka chakula wewe ukiwa nje ya keji, sio lazima uingie humu ndani na kuanza kuingiza uchafu usiokuwa na sababu ndani ya keji. Ah, naomba kingine niwape hao. Ah. Nimewasahau. Hey. Oh. Simtulie, ah ah. Wanavyorukia na kwamba wanarukia kudaka mpira. Nawatosha sana. Sasa mnadundana nini hapo? Kwa nini mnadundana? Na mpo wachache tu hivyo. Natamani wakue hawa wawe weupe, lakini baba anasema tuwauze.
Natamani wakue, natamani wakue, wawe weupe, wajae. Kuna mtu ameniuliza swali moja kwamba broiler wanahatamia. Nitakuja na hayo majibu, ingawa nilishawahi kuyazungumzia kwenye video za huko chini, lakini nitakuja na hayo majibu kwa sababu watu wengi wana interest ya kufuga broiler na wengine wana interest ya kufuga Sasso. Kwa hiyo nitakuja kutoa hayo majibu mchana. Mchana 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 nakuletea hayo majibu yote kwamba broiler wanahatamia, Sasso wanahatamia, Sasso na broiler wanataga nani? Nishawahi kuzielezea lakini nitarudia tena. For you, because I love you, I will repeat it today, today. Afternoon I will be come back. Sawa wapenzi, mimi nawapenda sana. Mimi mwenzenu fahari yangu ndo hii heka heka, na ninajua heka heka huwa hazikosi kuzaa matunda. Heka heka huwa zinazaa matunda. Ukishaona wengine wanakula wamekaa, ujue wameanza kushiba hawa. Wanakalia humo humo kwenye chakula humo. Mimi sasa ndo nawanyang'anya, naweka pembeni. Wakishacheza wakiona njaa narudisha tena. Maana wakikalia humo humo ni kukichezea, kukimwaga mwaga na kukichafua tu. Naona mmeenjoy vya kutosha, mmeona kuku walivyokuwa wazuri, wakubwa, midude midude. Tutaonana baadaye wapenzi wangu, nawapenda sana. Msisahau tu kusubscribe, share video, watu wengine wajifunze, ili tuongeze team, tuwe wengi. Share video yangu please, nakuomba, yani share tu hapo kwenye button ya share, share peleka kwa marafiki, share peleka kwenye magrupu, watu wajifunze, watu wapate kujua kwamba broiler wanafugika na kuku wengi wanafugika bila shida na wala hawafi. Share video wengine wajifunze. Mimi nakupenda sana. Tutaonana baadaye by God's grace.